Kichuya, Kichuya, piga magoti nikuombee. Vijana wenzio wanakukimbia.
Ndio.
Yes, mambo vipi mwana AfroMedia, ninakuletea hii hapa hii kutoka katika ukurasa wa Mwijaku bwana. Mwijaku ameweza kuzua gumzo mitandaoni kupitia clip hii hapa ambayo ameweza kuiposti katika Instagram yake, ambapo amejifanya kuwa yeye ni mchungaji na amevalia mavazi ya kichungaji akimwombea kijana ambaye amejitambulisha kuwa yeye ni Kichuya. Lakini mwisho wa clip hiyo ilionyesha kwamba alikuwa anafanya tangazo la sabuni ya Wasafi. Kitendo hicho bwana, watu mbalimbali wameweza kuja juu wakijaribu kumshutumu kwa kile ambacho anakifanya kwa namna moja ama namna nyingine. Imeonyesha kwamba anadhihaki ama kuchezea imani za watu wengine. Tukumbuke bwana, Mwijaku ni kwa imani yake ni Muislamu pure, na hata ninavyoongea na wewe wiki moja iliyopita Mwijaku ametoka Maka. Alienda Maka kwa ajili ya kuhiji, lakini mwisho wa siku aliweza kurudi nyumbani. Lakini hata alivyokuwa Maka, watu mbalimbali especially Waislamu wenzie waliweza comment kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye clip mbalimbali ambazo alikuwa ameweza kushare kuwaonyesha kwamba yeye pia ni miongoni mwa mahujaji ambao wamekwenda kuhiji huko Maka. Lakini pia watu wengi waliweza kutoa comment zao kwamba jamaa kwa namna moja ama namna nyingine anafanya mambo kwa show off. Si kila jambo ambalo unaweza ukalifanya na likawa kwa ajili ya kuposti ama kwa ajili ya kufanya show off, especially masuala ambayo yanagusa imani za watu. So far hata Waislamu nao pia kwa namna moja ama namna nyingine waliweza kuguswa sana na clip ambazo alizifanya akiwa Maka. Sasa ninakuletea comment hizi hapa ambazo wadau ama mafans wa Mwijaku wameweza kucomment kupitia post hii hapa hii. Huyu hapa anaitwa Clock TZ anasema kwamba mkifanyiwa kwa imani zenu mnakuja kulaumu hapa. Huyu hapa mwingine anaitwa Lay Love anasema kwamba Wakristo hatunaga baya, hatunaga makasiriko, kisha akaeka tusi kidogo. Ili hapa siwezi kulisema. Lakini huyu hapa Trigger ameweka emoji ya kucheka cheka. Huyu hapa Dalali ameandika vitu vingine vikupite tu mtoto wa Kiislamu. Okay, huyu hapa anaitwa Jackson anasema ingekuwa upande wenu chap mngeandaa choma nyumba za ibada. Lakini pia kuna huyu hapa Kado anasema kwamba ngoja tuaje na comedy. Ngoja tuaje na comedy Kiislamu mpige kelele. Huyu sasa atakuwa ni Mkenya. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Endboss anasema Jesus is love na Mungu wetu hatumpiganii sisi, yeye ndiye anayejipigania. Amesema vita ni vyake na kisasi ni chake. So far mashabiki wameweza kumjia juu sana Mwijaku kwa kile ambacho ameweza kukifanya, especially kama mnafahamu kwamba Mwijaku ni Muislamu, lakini inaonekana Wakristo wamechukizwa pia na hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ameonyesha kama vile anadharau imani za watu wengine na kuifanya kama ni sehemu ya biashara na kutangaza matangazo yake. Hii hapa ni AfroMedia, inaendelea kukujuza yale yote ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii, nani kafanya nini na kwa wakati gani. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.